BMG, pamoja daima.
Tutaweka vibao Ramadi kuwajulisha, na huku tutaweka tena kibao kingine.
Ehe. Eh. Eh.
Kwa magari madogo wanaweza wakapita Salama Ng'aya wakatokea Bariadi. Magari makubwa yatalazimika kwenda, wakiingia Ramadi wanakwenda Bariadi, Maswa, wanatokea Mwigumbi kama itakuwa ni lazima.
Kwa maana usiku.
Kama kuna mtu labda ana mgonjwa
Eh.
analetwa Bugando.
Lakini inabidi tuandikie barua wakuu wa mikoa Simiyu, Mara, tuandikie barua ili nao watoe tangazo kwa watu wao.
Okay. Hapa katikati tunao barabara nzuri tu inayotulink na Simiyu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa magari madogo wanaweza wakaingia Simiyu, Bariadi, wakarudi wakatoka.
Ndio maana nasema ungeandika barua ambayo inaelezea hizo ruti ili na hawa ili wawaambie watu wao.
Sawa. Mikoa je? Sawa.
Hapa tumesimama dakika 5 tu.
Yeah.
Tizama hiyo traffic.
Ni kweli.
Yaani manake hapa watu wakisimama saa nzima hapa, manake hatutalala.
Ni kweli.
Na bahati mbaya siku hizi watu wameingia kwenye speculation. Saa zingine watu hawajui hali halisi ni nini. Lakini vile vile saa zingine wanalalamika kwa sababu hawajui tatizo nini. Sasa mtu katika eneo ambalo ufafanuzi haujawa mzuri, kila mtu anatoa la kwake, lakini hii ni nzuri.
Yeah.
Sasa watu wamejua kwamba daraja letu la Mto Simiyu lina changamoto, lakini kazi itakuwa inafanywa kuanzia Jumapili kwa siku 10. Tutafunga kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi kupisha kazi ya matengenezo. Kwa hiyo tunaomba na wanahabari mtusaidie kufikisha ujumbe ili kusitokee upotoshaji. Watu wakafikiria tu kila mtu akaibuka na la kwake. Hapana, ni kwa ajili ya kuimarisha miundombinu. Lakini daraja hili serikali ina mpango wa kujenga daraja jipya, na design na upembuzi vilishafanyika. Kwa hiyo serikali iko kwenye mpango wa kupata hela tu kujenga daraja jipya. Kwa hiyo hizi ni hatua za muda mfupi. Kwa hiyo ijulikane njia hii itakuwa wazi kuanzia saa 11 asubuhi mpaka kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 3 usiku kwa siku 10. Tunaanza kulifunga Jumapili usiku saa 3. Kwa hiyo ni vyema hili likawa clear, likaeleweka vizuri ili kuondoa upotoshaji. Na nyinyi wenyewe mmeona hali halisi ilivyo. Ni afadhali hiyo kero ya muda mfupi iwe inapatikana usiku, na ndio maana tumeweka usiku ili mchana watu wajipange wafanye shughuli zao kwa amani.
Kwa kweli daraja hili natakiwa itengenezwe. Kwanza limeshakuwa baya sana, kama pale mbele lipo fungwa fungwa hapo. Sababu tunapokuwa tunapita mpaka sasa hivi na magari tunaogopa inanesa. Na kwa inatia sana mashaka.
Kama alivyosema kiongozi wetu mkuu wa mkoa kwamba kuanzia Jumatatu daraja lianze kufanyiwa upembuzi yakinifu ili tupate basi njia, kwa sababu hatuna namna, magari ni mengi na ruti ni ndefu, maana kunatoka Mwanza mpaka Kenya, nchi jirani. Hii daraja ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali ya awamu ya 5 ijitahidi kadri iwezavyo, at least ndani ya wiki shughuli hiyo imeshaanza.